Kuvumbua kitu cha kipekee na kuleta mabadiliko katika historia ya mwanadamu ni jambo ambalo linaleta hisia za kufurahisha na kuridhisha nafsi ya mbunifu aliyefanya uvumbuzi huo. Ni jambo jema na la kufurahia kwa wale ambao walikuwa nyuma ya ubunifu mzuri wa mambo mbalimbali kama gurudumu, saruji, injini au mitandao na mingine kibao. Hata hivyo, si ugunduzi ama uvumbuzi wote unaleta manufaa ulimwenguni. Wapo ambao kusema ukweli wameacha ugunduzi wa kusikitisha na wa kutisha duniani. Leo nakufahamisha wagunduzi wanne ambao kupitia ubunifu wao umeleta uharibifu mkubwa kutokana na kuleta baadhi ya silaha mbaya zaidi katika historia ya dunia, ugunduzi ambao umewafanya baadhi kujutia maisha yao yote. Namba 4. Robert Oppenheimer. Huyu anafahamika kama baba wa bomu la atomic. Unafahamu mabomu ya atomic wewe? Sasa nikufahamishe kuwa hakukuwa na mwanasayansi mwingine aliyehusishwa kwa ukaribu zaidi na ugunduzi na utengenezaji wa mabomu ya atomic wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kuliko Bwana Robert Oppenheimer. Huyu alikuwa ni mwanafizikia wa kinadharia wa Marekani na alikuwa mkurugenzi wa mradi wa Manhattan ambao uliweza kutengeneza bomu la kwanza la atomic katika historia ya dunia. Bomu hilo likatumika kulipuliwa katika jangwa la New Mexico katika operesheni iliyoitwa Utatu mnamo Julai 16 mwaka 1945, chini ya mwezi mmoja kabla ya kurushwa kwa mabomu huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, ambapo inakadiriwa kuwa watu kati ya 150,000 na watu 250,000 walipoteza maisha. Namba 3. Arthur Galston. Huyu bwana anafahamika kwa kutengeneza kemikali inayoitwa Agent Orange. Huyu alikuwa ni mwanabiolojia wa mimea wa Marekani na mwanafiziolojia afahamikaye kama Arthur Galston. Hakuwahi kufikiria kuwa alikuwa akiunda kitu ambacho kinaweza kutumika kama silaha, kitu kinachoitwa Agent Orange. Eneo lake la utafiti lililenga homoni za mimea na athari za mwanga kwenye ukuaji wa mimea. Lakini ugunduzi wake ukaibua silaha hiyo iliyotumika na Marekani katika vita ya Vietnam kati ya mwaka 1962 na mwaka 1971. Kemikali hii ya Agent Orange ilitumika na jeshi la Marekani kupulizia kwenye miti na vichaka wanavyoweza kujificha wanajeshi wa Vietnam. Kemikali hii ilisaidia kunyeusha na kudondosha majani yote kwenye miti kwa muda mfupi na kuwafanya maadui, yaani wa Vietnam, kuonekana kirahisi na wanajeshi wa Marekani. Kwa hivyo kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1970, wanajeshi wa Marekani walitengeneza takriban galoni milioni 20 za dawa hiyo ili kuharibu mazao na kufichua maficho na njia za maadui zao. Mbali na kemikali hiyo kupigwa marufuku baadaye, mgunduzi mwenyewe alidai kuwa sayansi ilitumika vibaya. Aliongeza kwamba sayansi inalenga kuboresha hali ya binadamu, sio kuipunguzia au kuiharibu, na matumizi yake kama silaha ya kijeshi yalionekana kutokufaa kwake. Namba 2. Mikhail Kalashnikov. Huyu ndiye master mgunduzi wa bunduki ya AK47. Ni mbunifu wa moja ya silaha zinazotambulika zaidi duniani, bunduki ya nusu otomatiki ya AK47. Mnamo mwaka 1947, Mikhail Kalashnikov wa Urusi aliunda bunduki hii rahisi, sugu na ya kuaminika ambayo ikawa silaha muhimu kwa majeshi ya Sovieti na Urusi pamoja na nchi nyingine kadhaa. Pamoja na ugunduzi wake huo, katika maisha yake yote Mikhail Kalashnikov alionyesha majuto kwa uvumbuzi wake mbaya, na miongoni mwa maneno aliyowahi kusema ni kwamba nalala unono. Alikiri muda mfupi kabla ya kifo chake kwamba alikuwa katika maumivu makali ya kiroho. Namba 1. Alfred Nobel. Huyu bwana ndiye mtaalamu wa baruti bwana.
Alizaliwa katika familia ya wahandisi. Bwana Nobel alifanya kazi na baba yake katika utengenezaji wa vilipuzi. Lakini mnamo mwaka 1864 alikutana na tukio la kutisha ambalo liligusa maisha yake. Wakati mdogo wake wa kiume na watu wengine wanne waliuawa katika mlipuko wa nitroglycerin. Miaka miwili baadaye, mwaka 1866, Nobel alibuni mbinu iliyoruhusu kilipuzi kisicho imara kushughulikiwa kwa usalama. Ili kupunguza hatari, alichanganya nitroglycerin na nyenzo za kufyonza ya vinyweleo, hivyo kutengeneza baruti. Uvumbuzi huu ulimpatia utajiri mkubwa na umaarufu, lakini pia ulileta uharibifu. Naam, haikuchukua muda mrefu uvumbuzi wake kuanza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Wanajeshi walitumia katika makombora mbalimbali na risasi na kusababisha mamia na maelfu ya vifo. Bila shaka Nobel alikufa mnamo Disemba 10 mwaka 1896 nyumbani kwake huko Sanremo, Italia. Na wakati wote alikuwa akijutia ugunduzi wake aliofanya. Wewe kwa kutazama orodha ya jamaa hawa na ugunduzi waliofanya, unadhani ni ugunduzi gani ambao umeendelea kuleta madhara duniani hadi leo? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Hakikisha pia una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.